ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunasoma leo kitabu chetu cha Fiqh Sunna fika kwenye kitabu Janaza, kitabu kakiandika Sheikh Said Sabiq, Allah mrehemu. Ni kitabu adhim, kina faida nyingi kwa kweli, wallahi. Allah namuomba azidi kutumiminishia faida zake. Mlango tunasoma leo nabshu alqabr, nabshu alqabr, kuzikua maiti. Hii watukufu wa Kiislamu ni mada nimekuwa nimewahi kuombwa siku za nyuma, kama mtakumbuka, kuhusu pale limekuja mtu anauliza, anasema Ufaransa huwa Ulaya huwa wanamzikua mtu muda fulani ukipita, wanamzikua mtu muda fulani ukipita, wanamzika mwingine. Nakumbuka masala, nakumbuka na mimi nikawahi kusema hata kwamba pale Baqi Madina kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo bado wanazika. Ikasemekana kama kuna madawa fulani, kuna mtu aliwahi kuniambia kama kuna madawa fulani anawekwa ya kuozesha maiti mapema. Sasa inajuzu. Nakumbuka masala tukazungumziaga hata kwamba mtu anaweza akafanya mikakati aende kufia Afrika kwa sababu ya kuogopa majanga ya kuzikua kaburi. Nakumbuka masala, nadhani nakumbuka. Nikasema wallahi siko vizuri katika masala, niko na furaha kwenye darsa la leo kwa sababu nikipata kitu kipya cha elimu, yani utasema kama nimepata pesa. Wallahi Mungu anaumba kila mtu anavyoumba. Yani hapa niko na furaha sana kwa nimepata vitu vipya. Sasa nilikuwa naandaa ile darasa, nilikuwa nafanya check. Yani utasema kama kitabu cha Fiqh Sunna, wallahi sijakisoma. Jazakallahu khaira Abdul Jabbar, Allah kulipa khaira Abdul Jabbar, kuletea kitabu tukisome pamoja. Wayaka. Nabshul qabr, watu walikuwa wanataka kufanya safari kwenda kuzikwa Afrika, hawataki kufilia Ulaya kwa sababu ya kuogopa kuzikuliwa. Wasikilize leo darasa vizuri. Said Sabiq sema cheche, rahmatullahi alayka fi qabrik, Allah kumiminishie huruma na rahma kwenye kaburi lako, maana leo tutafaidika. Anasema ittafaqa alulama ala anna mawdi'a alladhi yudfanu almuslimu fihi waqfun alayhi ma baqiya shay'un min lahmin au adhmin. Wamekubaliana mafuqaha kwamba sehemu kazikwa Muislamu ni wakfu, ni wakfu yake. Muislamu akizikwa sehemu ile, sehemu inakuwa ni wakfu yake. Unajua maana wakfu? Wakfu ni kitu ambacho inajuzu mfaidike kwa manufaa yake, hapana kwa asili yake. Yani maana yake ile sehemu alizikwa, mnaweza mkafaidika kwenye mambo yengine. Ile sehemu alizikwa, mnaweza mkafaidika kwa mambo yengine, mathalan kwa kuja mathalan mnaweza mkatembea mkapata thawabu, kwa sababu mkienda makaburini mnatembea mnapata thawabu.
Sawa, lakini kumzikua yeye hamruhusiwi. Leo tutapata masaili mengi ambayo mimi nimeshtuka, ni mapya kwangu, na huenda na wewe utashtuka. Nikudokezee tu, nikudokezee. Tutapata masala ya je, inajuzu tufaidike kwenye makaburi kwa kupanda mimea? Sheikh Said Sabiq hatuacha ya masala, atasema Sheikh, tufanye wakfu yale makaburi, tuoteshe shamba. Utasikiliza, utasikia, nisianze kumaliza utamu wote. Anaendelea anasema, sehemu ambayo kazikwa Muislamu, ile sehemu ni wakfu maadamu bado pangaliki nyama zake na mifupa yake. Fa in baqiya shay'un minhu falhurmatu baqiyatun lijamiihi, ikiwa pangaliki lolote katika mwili wa maiti kwenye kaburi lake, bado heshima yake ingaliki kama mfano mwili wake ungaliki. Mathalan, pamebaki kidole, ameoza yeye wote, pamebaki kidole, basi ile sehemu, ile kaburi iheshimike kana kwamba kabaki yeye wote. Fa in baliya wasara turaban jaza dafnu fi mawdi'ihi. Allahu akbar! Hapa sasa, fa in baliya wasara turaban, akioza akageuka udongo, jaza dafnu fi mawdi'ihi, inajuzu tumzike mtu mwingine. Watu Ulaya mko wapi? Msingoje kukimbia kufilia Afrika bana, eti wanazikuanaga bana. Ukishaoza ukageuka udongo, inajuzu azikwe mtu mwingine, ile wakfu inaisha. Sasa kama angaliki mifupa, subiria. Tuhibuna alajila, napenda haraka. Wajaza lintifau biardhihi, ikiwa taoza pia inajuzu tufaidike biardhihi, ile sehemu, fi lgharsi wazari walbinai wasairi wujuhi lintifai bihi, inajuzu tufaidike kwa kuotesha, kupanda mimea, kuotesha, na inajuzu kutengeneza hata nyumba. Umeona sasa kule Mbanda, sikumbuki kule za kule Kinama kule nyuma ya Kamenge, nyuma ya Kamenge Kinama tulikuwa tunazika kule. Nakumbuka tuliwahi kumzika babu yangu, tumemzikaga kule, babu mzee Mahmud rahmatullahi alayhi, tumewahi kumzika kule. Kumbuka hivi sasa hakuna makaburi. Nakumbuka hata ile hii njia ya kwenda Rumonge kulikuwa makaburi mengine, sikumbuki tulikuwa tunapaita aje. Kwa mtu mmoja atakumbuka ataniandikia andikia hapa nione, lakini Mbanda nadhani ni za kule airport kule, lakini mahalu shahid nadhani Ruziba. Aha, Ruziba, Ruziba itakuwa ni ile njia ya kwenda Kanyosha. Siku hizi hakuna tena, hakuna makaburi, bali pamesha kuwa manyumba eti. Hii swali nilikuwa napenda kujiuliza, ukirudia darsa za nyuma, hata ukiingia kwenye kitabu cha janaza, darsa kama 3 4 5, kabla ya darsa 5 4, utasikia masala yalitupa mushkila, tukaulizana humu, mpaka niko kwenye daftari langu nimeandika maswali ambayo niko nayo kiporo, maswali ambayo sijajibiaga yamenishinda kujibu. Na kwa daftari langu maswali ambayo yamenishinda kujibu kwenye kila kitabu. Hichi kitabu chetu yako maswali kama 3, miongoni mwayo ili ya subhana leo linakuja. Allah, wallahi ni furaha iliyoje. Anaendelea Sheikh Said Sabiq anasema inajuzu kupazika kama kaburi limesha badilika, limeshageuka mifupa, inajuzu kuzika, na inajuzu kuzika mtu mwingine kama jinsi wanavyofanya haram, ikiwa ni kweli limenukuliwa kama pale haram watu walikaga dawa ya kuozesha maiti mapema, wanazikwa wengine kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo wanazika. Ikiwa ni kweli hii na nakli ambayo wamenukulia kwamba wanawekaga dawa za kuozesha, hii dawa ya kuozesha sijui, lakini shay'un la yunkar, kitu ambacho ni vigumu kukipinga ni kwamba inaonekana kweli kama watu wakioza wanazika wengine, kwa sababu tangia wakati wa Mtume mpaka leo Bakia sio kubwa, hapajajaaga tu. Almuhimu kwa Kiislamu inajuzu kuzika na inajuzu ile makaburi tuyabadilishe, tuweke shamba. Inajuzu makaburi tujengee ndanimo. Hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina aliwaambiaga hii farasi zake, ile ngamia yake, dauha fa innaha ma'mura. Sasa ikawa tafuta sehemu gani ataweka msikiti. Ile ngamia Mtume akamwambia iacheni, inaelekezwa ni wapi atakuwa msikiti. Pale ambapo pako Masjid Nabawi ndio penye imewekaga imetua. Wakaja kutazama kutana ni uwanja wa watoto fulani wa mayatima. Pia wakaja kujua kama palikuwa makaburi ya washirikina zamani. Pale kwenye msikiti wa Mtume palikuwa makaburi ya washirikina zamani, ndio walikuwa wanazika kabla ujingani, wakazikua zikua, wakatoa ile mifupa, ilikuwa ingaliki mifupa. Kama mifupa ingaliki inatolewa, lakini kama haipo haingoji kutolewa. Anaendelea Sheikh Said Sabiq anasema walau hufira alqabru fawujida fihi idhamu almayyit fawujida fihi idhamu almayyit baqiyatan la yatimu alhafir hafrahu. Mtakapochimba kwenye kaburi mkaona mifupa maiti imebaki, usiendelee unachimba. Walau furigha min alhafri wa dhahara shay'un min al'azmi ju'ila fi jambi alqabri wajaza dafnu ghayrihi ma'ahu. Ikiwa kama mnaanza kuchimba, mnaona mifupa, msiendelee, funikeni. Lakini tayari mshachimba kaburi ishakuwa sawa, mshachimba kaburi ishakuwa sawa, lakini ghafla mnaona mifupa pembeni kwenye kaburi, mnaona mifupa ya subhanallah, subhanallah. Wale ndio wanadamu sisi, ndio na pamoja na uzuri wetu na kujigamba kwetu na afya yetu na pumzi yetu na uzuri wetu, hii ndio hali yetu. Tuna hali duni, hali dhalili. Eti mwanadamu bado unamuasi Allah na kujiona huko jeuri na kupinga aya za Allah, innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibr. Watu wanajadili kwenye aya za Allah tabaraka wa taala bila ya elimu na dalili, wana kibri kwenye vifua vyao. Kwa tuko na hali mbili. Hali ya kwanza, mnachimba kaburi, mnaona maiti, mngali mnachimba, mnaona mifupa, msiendelee. Huenda itakuwa ni mifupa, huenda hii hali itakutokeaga wewe, itatokea mimi, subhanallah, subhanallah. Lakini pia ikiwa mshamaliza kuchimba, mmemaliza kabisa kuchimba, mkaona mifupa hapo, mtafanyaje? Sheikh Said Sabiq anasema chukueni ile mifupa muiweke pembezoni mwa kaburi, kisha mzike ule mtu mshamleta, haina neno. Umepaelewa hapa? Tunaparudia. Mko mnachimba, hamjamaliza kuchimba mkaona mifupa ya maiti, msiendelee. Hiyo kaburi ni ya watu, ni wakfu ya watu, funikeni, muondokeni, tafuteni sehemu nyingine ya kuchimba. Lakini mmeshachimba kaburi imekamilika kabisa, mmeshachimba, mko kwenye mwanandani, labda mko katika ule mfereji, mnaona mifupa, basi ile mifupa ikusanyeni, iwekeni pembezoni mwa kaburi, muwekeni huyu mnamleta mpya, haina neno.
Waman dufina min ghairi an yusalla alayhi ukhrija min alqabr in kana lam yuhal alayhi turab wa sulli alayhi. Na mtu ambaye mtakayemzika hamkumsalia kwa sababu tofauti, ikiwa kama hamjamuweka udongo, mtoeni msalie. Mfano, mmeenda kumchukua maiti hospitali, washamsalia, mkamchukua mpaka makaburini. Mnafika makaburini, mnamuweka kwenye mfereji au mwanadani, wanaambia hakumsalia, mtoeni msalie. Kama hamjamwagia mchanga, hamjamfunika. Thumma uida dafnuhu wa in kana uhila alayhi turab haruma nabshu qabrihi wa ikhrajuhu minhu inda al-ahnaf wash-shafi'iyyati wa riwayati an Ahmad. Lakini ikiwa kama tayari ashawekwa udongo, hapo haifai kumzikua. Ikiwa mshamfunika haifai kumzikua, bali mtafika tu mnamsalia hivyo hivyo juu ya kaburi, ni haramu kumzikua. Hiyo ni kauli ya Ahnaf katika madhhabu ya Hanafia na Shafiia, na upokezi na kauli katika kauli za Imam Ahmad. Wasuli alayhi wa huwa fi alqabr, asaliwe yuko kaburini. Wa fi riwayati an Ahmad annahu yumbash wa yusalla alayhi. Na katika upokezi katika madhhabu ya Imam Ahmad pako madhehebu mbili. Madhehebu ya kwanza wako pamoja na wengi katika ulama. Madhehebu ya pili azikuliwe, mshamzika bila mjamsalia, fukueni msalie. Lakini madhehebu ya wengi inaonekana kwamba ni nzuri insha Allah. Wajawaza al-a'immatu thalathatu nabsha al-qabri lighardin sahihin mithlu ikhraji ma turika fi al-qabr. Na maimamu watatu wamejihusisha kuzikua kaburi pakiwa lengo sahihi. Mfano, kuna mali imeachwa. Mali imeachwa aje? Mimi nakupa mifano miwili shawahi kutokea. Hamjawahi kusikia kisa cha watu wameenda kumzika dada yao? Hichi kisa nimekisoma kwenye kitabu gani? Kama Tanbihu Ghafilin. Kwenye Tanbihu Ghafilin tatu tumekisoma mwanzoni mwanzoni kwenye masala ya kaburi. Ifuate kwenye Tanbihu Ghafilin, hichi kisa tumekisoma. Walienda kumzika mtu kule, kumpokea yule maiti na nini, kumchukua ili kumweka na, sasa pochi yake kaanguka, yule mtu alikuwa anapokea maiti, lakini hawezi akaacha kushughulikia maiti eti aogote pochi. Yeye akaacha niweke maiti, afika anachukua. Katika kumweka zile stress za kumweka maiti ndugu yako karibu inaumiza sana, akasahau pochi. Wamepanda juu bado wangaliki wanalia, wakamfunika, wakamwombea dua. Amerudi nyumbani akakumbuka pochi yake na pesa nyingi. Akasema la la, nitaenda kuitoa pochi ya pesa, nitaenda kuizikua, nishindikizeni. Wakamshindikiza. Sasa tumekichukua kwenye nani, Tanbihu lghafilin, in lam takhunni dhakira, kama dhakira, kama hifdhi kunifanyia khiana. Tumekichukua kwenye milango ya mwanzo mwanzo. Walipomzikua hicho kisa kipo kinajulikana sana, lakini kusema kama ni sahihi hiyo ni ya kwako, lakini kipo kisa kinajulikana. Basi walipomzikua akakutana nyoka kubwa imepasua kichwa, iko na kula, akaona kwa jicho yeye na wenzake waliozikua. Kwa hiyo inajuzu pakiwa lengo sahihi kumzikua mliyemzika. Hiyo kisa cha kwanza, hicho ni kisa cha kwanza kinazungumzwa na kinasemwa. Tumewahi kukizungumza mwanzoni kabisa kwenye masala ya kabri katika kitabu cha Tanbihul Ghafilin, kwa mtu atakayerudia kwenye channel yetu. Ala kulli hal, huyu dada inasemekana hivyo kama alikuwa asali, alikuwa na majanga majanga, inahitajika tutakichukua inshallah. Lakini almuhimu tu kwenye pointi ya kumzikua maiti kwa lengo sahihi. Au mfano, huyu ni mfano wa pili nitaka kutoa. Wakati wa Mtume swalla salam, maswahaba walikuwa wanapenda kunasihi, kafinuni, nizikeni au ni kafinini, nivisheni sanda kwa ile kanzu yangu nimehudhuria jihadi na Mtume swalla salam. Aisha aliingia kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akamkuta Abubakar Siddiq kwenye sakaratul mauti. Kisa kinaelezwa. Akamwambia Aisha akamwambia baba yake Abubakar Siddiq, tukununulie kafani, kununulie, nashtari laka kafanan jadida, tukununulie sanda mpya. Abubakar akamwambia inna al-ahya aula biljadidi min al-amwat, akamwambia waliokuwa hai ndio ni aula wavae vipya kuliko waliokufa. Lakin kafinuni, lakini ni kafinini, sanda yangu itakuwa ni ile kanzu ambayo nimehudhuria jihadi na Mtume. Na yule sahaba mwingine akaona nguo ya Mtume ni nzuri, akamwambia Mtume, iksuniha, nivishe, ni nzuri. Masahaba wakamlaumu, umemuomba Mtume nguo, naona imependeza. Ilikuwa ni mwanamama mmoja alikuwa anajua kushona, akakaa akatafuta kitambaa kizuri akamtengenezea Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo ayaman wa ayama, masiku na masiku, akatulia kabisa kwenye kazi yake, anasema nataka nimuone Mtume alipendeza. Wanaona kama kina mama wako na ikram sana kuanzia zamani mpaka leo eh? Akampelekea Mtume ile nguo, akamwambia Mtume, hii ni nguo, ni zawadi yangu kwako. Mtume akachukua ile nguo akaivaa, wa innahu la izar, wa innaha la izar, ikampendeza, akatoka nayo hivi ni kikoi kikoi kabisa, kimempendeza. Masahaba wote akimwona Mtume anamwambia umependeza, wallahi ulipendeza Mtume. Jassaha wa massaha rajulun min al-a'rabi, akaja mbedui mmoja akaishikashika, kama Mtume, ma ajmalaha, mbona nzuri, nzuri, nipe. Na Mtume alikuwa haulizwa, hauwezi kumuomba akasema la. Mtume muombe, hawezi kusema la, hapana. Ma qala la illa qawlahu inda shahadati la ilaha illa, hajawahi kusema hapana isipokuwa anaposema shahada, hapana mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Shairi anamsifia, tarahu idha ma ji'tahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'ila. Mtume swalla sallam ulikuwa ukienda kumuomba unamuona na furaha, anachekelea kana kwamba unaenda kumpa kile unachokimuomba. Kawaida mwanadamu ukimuomba huwa anakuwa anakasirika hata kama akikupa, lakini Mtume sivyo, ukienda kumuomba kana kwamba anafurahi, kana kwamba ndio unaenda kumpa. Masahaba wakamlaumu, wakamwambia ulimuomba hii nguo imempendeza, ni zawadi, tena unajua kwamba hamnyimagi mtu, kwa kweli wafanya mambo ya ubedui. Akamwambia jamani, msinidhani vibaya, sikumuomba kwa sababu nipendeze niivae, nimemuomba ili iwe kafani yauma amut, siku nitakufa. Qal arrawi fakana kafanahu yauma. Mpokezi wa hadithi akasema ikawa kweli ni sanda yake siku alikufa ndio alimvisha. Kwa hiyo inaonekana kwamba inajuzu mtu kwenye sanda yake avalishwe kanzu yake. Kuna watu wakitoka hija anahusia bana, hizi ihram zangu hivi vishuka vyangu hivi naomba ndio vitakuwa sanda yangu. Kuna watu wanasema hivyo, nawajua mimi kwa majina. Al-Imamu al-Bukhari amehusia, tutachukua kisa chake inshallah darasa la mwisho. Alihusia nikifa mnivike sanda pasiwi kanzu. Kwa hiyo inaonyesha kama kuna dalili au inajuzu katika sanda tumwekee mtu nguo yake, tumvike nguo yake alikuwa anataka wamvike, na useme na hii kanzu yangu mimi nilikuwa naipenda, nivikeni kwayo. Haya mambo yapo. Sasa mahali ushahid katika ile kanzu, labda tumesahau kuna pesa, ndio nilikuwa nakusudia, pana pesa tukasahau tukamvika. Jamani, kuna pesa fulani zinakosekana za maiti, ziko wapi? Zilikuwa katika ile kanzu tumemvika ile sanda. Inajuzu kwenda kumzikua, tuzichukue, inajuzu. Anaendelea anasema, wataujihu man dufina ila ghairi qiblati ilaiha, au mfano mtu amezikwa bila ya kumwelekeza kibla. Tumemzika lakini hatukumwelekeza kibla. Mshazika, tushazika. Mmezika aje? Ni watu hawajui maskini. Wamezika kumwelekeza kibla. Mfukueni, mzike vizuri aelekee kibla. Wataghsil man dufina bighairi ghusl, au amemzika hawakumuosha. Hii inaweza katokea Ulaya mara nyingi. Utaona mnaenda hospitali wanakuambia washamuosha, Waarabu washamuosha huku Ulaya. Kwenda kumzika wanaambia sio kweli, walikuwa kumuosha, mnamzikua. Wa tahsin al-kafan illa an yukhsha alayhi an yatafassakha fayutrak, au mfano kupendezesha sanda, walimvisha sanda ambayo si nzuri au isiyofaa, mnaweza mkamzikua mkamletea sanda nzuri kwa sharti ikiwa kama hamtaogopea kuvunguka vunguka au kukatika katika, kama angaliki sawa. Wakhalafa al-ahnafu fi an-nabsh min ajli hadhihi al-umur wa'tabaruhu muthla. Lakini katika madhehebu ya Hanafia wanasema kuna mambo ambayo hayafai kumzikua maiti, ni kama kumkatakata mtu viungo. Jamani, mnamfukua maiti kwa sababu ya sanda, mnamfufua maiti, mnamfukua maiti kwa sababu kumuosha achaoshwa, mnamfufua maiti eti kwa sababu hakuelekezwa kibla. Mwacheni bana. Mkifanya hivyo mnakuwa ni kama kumkatakata mtu, na ni makosa kumkatakata mtu. Hiyo ni madhhabu ya Hanafia. Walmuthla manhiyun anha, kwa sababu kumkatakata mtu ni jambo haramu. Qala Ibn Qudama, anasema Ibn Qudama, innama huwa muthla fi haqqi man taghayyara wa huwa la yumbash. Wa in qala wa in dufina bighairi kafan fafihi wajhan. Anasema itakuwa ni kumkatakata ikiwa kwamba mmemzikua ambaye atabadilika. Hii ni sahihi, ndio madhehebu sahihi, madhehebu ya jumhur ndio sahihi, madhehebu ya Ahnaf sio sahihi. Inshallah, ikiwa limzika pasipoelekea kibla, kama mnajua huyu tukimfukua tutamwelekeza kibla, haina neno hato katika juzu, hatutajua aje sasa iko katika kaburi. Sawa na kuelewesha watu wanaenda makaburini wanamzika mtu, hawajui kama maiti anaelekezwa kibla. Wanakuja watu nyuma, mshamzika yeye, mbona kaburi tunaonekana kaburi inaelekea haielekei kibla, ndio kisi tumemzika hivi. Inalazimika tumwelekeze kibla, hatukuwa tujui, tunamzikua sababu si walimzika sasa hivi, siangaliki vizuri, tunamzikua. Inaeleweka hiyo. Lakini pakishakuwa pashapita muda, inaogopewa tukimzikua ataweza akapasuka au katika hapo ndio haijui. Qala wa in dufina bighairi kafani fafihi wajhan, lakini akizikwa bila ya sanda ndio pako madhehebu mbili. Wakimzika bila kibla, madhehebu ni moja, azikuliwe kwamba kama hato katikatika azikwe vizuri. Wakimzika kama hawakumuosha azikuliwe, madhehebu ni moja.
Wakimzika na sanda isiyofaa wamzikue, wamzike vizuri, ikiwa kama hatopasuka pasuka au hata katika katika. Lakini pia ikiwa kwamba sababu walimzika bila sanda, hapo kwenye madhehebu pako kauli. Kauli ya kwanza, ahaduhuma yutrak, aachwe asizikuliwe kwa sababu amezikwa bila sanda, asizikuliwe. Lianna alqasda bilkafani satruhu waqad hasala satruhu biturab, kwa sababu kumvisha sanda maiti ni kwa sababu ya kumsitiri. Mshamzika, maana yake mshamstiri, mshamzika, mshamstiri, natosha. Wathani yumbash wa yukaffan, lakini madhehebu ya pili azikuliwe na avishwe sanda, lianna takfina wajibun fa ashbaha alghusli. Na madhehebu ya pili azikuliwe avishe sanda, kwa sababu kumvisha sanda maiti ni wajib, inafanana na kama kumuosha. Maadamu tushakubaliana kumuosha, lazima tumziko tumuosha vizuri, basi na sanda ndio hivyo hivyo, kwa sababu kumuosha na kumvika sanda kitu kimoja, wajibu yote. Wallahu aalam, huenda hii inaweza kuwa ina nguvu. Qala Ahmad, Imam Ahmad anasema idha nasiya alhaffaru mashatah, idha nasiya alhaffaru mashatah, ikiwa kwamba yule mchimba kaburi, wale wachimba kaburi atasahau kipawa chake. Mashata ni kipawa au jembe. Fil qabr jaza an yambusha anha. Umechimba ukachimba ukasahau kipawa chako kwenye kaburi au jembe, anasema Imamu Ahmad, inajuzu kuzikua uchukue kipawa chako na jembe lako. Waqala fi shay'i yasqutu fi lqabri mithlu lfasi wadarahim yumbash. Akasema tena kitu kimeanguka kaburini kama shoka kama shoka au pesa, azikuliwe zitolewe, hiyo ishatolewa. Qala idha kana lahu qima yani yumbash au yambush. Qila fa in a'tahu awliya'u almayit qala in a'tawhu haqqahu ay shay'in yurid. Imam Ahmad anasema ikiwa ni kitu cha thamani basi anaweza akazikuliwa, lakini wakamuuliza ikiwa kwamba wahusika wa maiti watamwambia hatutaki azikuliwe ndugu yetu, ni kumwaibisha, kama ni pesa zako sisi tunazikupa. Imam Ahmad akasema sasa kama washakurudishia hela yako nataka kumzikulia nini? Mwache. Waqad warada fi dhalika ma rawahu al-Bukhari an Jabir. Aya yote ni maneno ya ulama, tunataka sasa wahi ndio huyo unakuja. Imepokelewa, imekuja katika mapokezi ya Imam al-Bukhari kutoka kwa Jabir anasema qala ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Ubay ba'dama udkhila fi hufratihi fa umira bihi fa ukhraja. Atakuwa ni ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Ubay ba'dama udkhila fi hufratihi fa umira bihi fa ukhraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria kufa kwa Abdullah ibn Ubay, ameshazikwa, kuja makaburini ashazikwa, akaamrisha wamzikue ule Abdullah ibn Ubay, ule kabiru almunafiqin, ule munafiki wa kwanza ambaye Suratu Nur imemwahidia moto, alimzingishia Aisha uzinifu. Allah akashusha aya zinasema inna alladhi tawalla kibirahu minhum lahu adhabun adhim, aliyebebelea huyu uvumi na huyu uozo wa kumtukana Aisha ana adhabu kali. Abdullah bin Ubay bin Salul. Subhanallah. Na watu wenye walimzingishia Aisha uzinifu walikuwa ni watu watano waliubebelea. Watatu miongoni mwao walisimamishiwa hukumu ya kumzingishia mtu zina, wakapigwa fimbo 80. Hamna bintu Jahsh, huyu ni ndugu yake na Zainab bintu Jahsh, mke wa Mtume, na Hassan bin Thabit, huyu ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio alimwimbia Mtume mashairi, khuliqta mubarra'an ka'annama qad khuliqta kama tasha'u, khuliqta mubarra'an ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Mtume uliumbwa huna aibu, kana kwamba umeumbwa jinsi unavyotaka. Unaambia Allah, weka macho yao hivi, weka pua liwe hivi, rangi yangu iwe hivi. Kaannaka qad khuliqta kama tasha fa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid nisa. Amemwimbia mashairi Mtume, kwani mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mzuri kuliko wewe, jicho langu alijapata kusubutu kumuona, na mbora kuliko wewe, au ahsanu minka, mzuri kuliko wewe, mbora kuliko wewe, hajasubutu mwanamke kumzaa. Mshairi wa Mtume ndio yule ambaye Mtume alikuwa akiletewa shairi la mtukano, anamwambia Hassan, na we mjibu. Alikuwa na mimbari, alikuwa mimbari mbili kwenye msikiti wa Mtume, mimbari ya Mtume ya kutolea khutba na mimbari ya Hassan ya kutoa mashairi ya kumsifu Mtume na kumdafi Mtume na kumziwia Mtume na kumtetea. Na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walimtupia Aisha uzinifu. Tena wale watu walibebelea, na mwingine alikuwa ni mjomba wake na Aisha, Mistah. Hawa wote kwa sababu ni wacha Mungu, ni Waislamu wazuri, walisimamishiwa hukumu ya kupigwa fimbo 80. Innal ladhina yarmuna, wale ambao wanawatupia uzinifu wanawake ambao si wazinifu wapigwe fimbo 80. Fadribuhum 80 jalda. Lakini pako wawili, kwa sababu watu walikuwa ni watano, pako wawili ambao hawakusimamishiwa hukumu ya fimbo 80 kwa sababu walikuwa ni wanafiki, adhabu inawangoja siku ya Kiyama na hawawezi kupigwa fimbo. Wala yuhaddu lianna alhadda la yutahiru, wala yuhaddu lianna alhadda la yutahiru, hawawezi kupigwa. Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa miongoni mwao na mwanafunzi wake mwingine, hawawezi kupigwa fimbo 80 kwa sababu fimbo 80 za kumtakasa mtu kwa lile kosa lake. Huyu fimbo haziwezi zikamtakasa, ni broso. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kwenye kaburi lake kumzika. Umar anasema unaenda kumzika Ibni Ubay, mtume kweli? Ndio walisemeaga watu wengine, mitume walitolewa nyongo kweli. Faala afail, alifanya mambo ya maajabu kwa mtume. Jamaa alimuuzi mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ndani kwake anamuuzi, lakini mtume anaenda kumzika. Watu wa leo sisi hatuko hivi. Mtu akifanyia tu kabifu kadogo kaubaya kadogo, utamwekea bifu mpaka kitanuka, lakini yeye anaenda kumzika. Mtume Umar anamshika mtume kwenye mashati, usalli ala ibn Ubay wa yamna'uhu, anamshika mashati, hautamsalia mtume kweli, tunakuwa tunakusikia, lakini hapa haumsali. Tasawwar, mwanafunzi wako anakushika kwenye mashati, shehe, unataka kufanya kitu, anakushika, si utakunja mikono ya kanzu, utapigana. Oh, wanafunzi wa leo hawana adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amevumilia, anajua kama Umar ana ukali, ana maumbile ya ukali. Kuna watu waliumbaga maumbile ya ukali. Akisha mtume anatabasamu, anaambia khali anni ya Umar, niache bora, nishika, niache. Inni khuyirtu fakhtartu, Mungu amenichagulisha, ameniambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum la yaghfir Allahu lahum. Mungu amechagulisha waombe msamaha au uache kuwaombea msamaha. Hata ukiwaombea msamaha hawasamehewi. Mungu ameshachagulisha, anambia waombee au usiombee, mimi nichagua hilo.
Sijakatazwa, niache Umar. Umar akasema kwa kweli, akamwacha Mtume akamsalia na akaenda kwenye kaburi kumzika. Palitokea nini sasa? Kwa nini? Sikiliza. Fawadaahu ala rukbatayhi, akaamrisha wamzikue, washamzika. Fawadaahu ala rukbatayhi, akamuweka kwenye, akamchukua Mtume akachukua ile maiti akaiweka kwenye magoti yake. Wanafatha alayhi min riqihi, akampulizia mate yake. Wa albasahu qamisa, akamvika kanzu yake. Historia imekuwa aje? Hapa ndipo kwa historia, hapa ndipo kwa historia. Kisha kama kutangulia historia, sababu ni mbili. Sheikh Albani amezizungumza katika hii hichi kitabu chetu. Sababu ya kwanza, inasemekana Abdullah bin Ubay bin Salula, mtoto wake ambaye ni Abdullah, baba anaitwa Abdullah na mtoto anaitwa Abdullah. Kwa hiyo mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salula. Huyu mtoto alikuwa ni mcha Mungu katika maswahaba wa mtume wa mwanzo mwanzo, yani walikuwa karibu na mtume, na alikuwa hamkubali baba yake, anaona kama baba yake ni munafiki. Kuna wakati mtu mbaya anazaa watoto wazuri, Sheikh, kama jinsi kuna wakati mtu mzuri anazaa watoto wabaya. Kwa hiyo Abdullah bin Ubay bin Salul mtoto wake alikuwa ni sahaba mzuri, akaenda kwa mtume akamwambia, Mtume, baba yangu amefanya majanga, mimi sijui atakutana na Mungu vipi, wallahi amekufa, nisaidie kanzu yako nimvishe, huenda Allah akamkhafifishia majanga yake. Maskini. Anasemaga Waswahili, mzazi haui mtoto anaua, lakini kuna watoto wengine wenyewe hawaui, wallahi wana huruma na wazazi wao. Yaani anamhurumia mzazi wake mpaka anaenda kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kanzu amvishe ili iwe ni baraka kwake, basi akhafifishiwe adhabu, hatusamehewa, akhafifishiwe. Atasamehewa vipi na aya imeshamhukumia lahum adhabun adhim kwa sura An-Nur, ana adhabu kali huyo, lakini akhafifishiwe. Mtume kwa huruma wake akamsikia akavuka. Na sababu ya pili, siku Al-Abbas ammi nabii alipoingia Madina, aliingia hana nguo. Waarabu walikuwa na uchache wa nguo, ukame wa nguo, wakatafuta nguo itamwenea. Alikuwa ni mtu mpana, ami ya Mtume alikuwa ni mtu amejaa, mrefu, na Wakuraishi Banu Hashim walikuwa ni warefu warefu, weupe weupe, warefu, wazuri, wamenyooka. Sasa alikuwa ni mpana mrefu, wakakosa nguo. Watu wa Madina ni mtu gani? Kwa sababu watu walitoka Maka walikuwa kuna uzito wa maisha, wakawa wanapewa watu wa Madina wakawa wanajitolea, wanawapa nguo, wanawapa nyumba. Sasa watu wa Madina ni watu wadogo wadogo, pakakosekana mtu mwenye atakuwa sawasawa naye ampe nguo yake, amwazime nguo. Watu wa zamani walikuwa wanafikia mtu anaishi miaka yani anaishi na nguo moja, kanzu moja ndio nguo yake. Watu wa zamani. Kwa leo tuko na makanzu mashallah kwenye kabati, hata wengine hawakumbuki. Naam. Ambaye alikuwa sawasawa naye mwili ilikuwa ni Ibni Ubay ibni Salula, ndo akampa kanzu yake. Mtume akataka kumlipa yale alimsaidia ndugu yake na yeye anamlipa. Unaona ule undugu, amempa ami yangu kanzu, kwa hiyo mimi namlipa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamsifia, wanasema kana yukafiu ala alhadiya, Mtume alikuwa akimpa zawadi atajitahidi akulipe. So wewe kazi yako upewe, upewe, wewe utoaje? Wewe kazi yako ni kupewa zawadi, si katika akhlaq. Akhlaq ya Mtume, ukimpa zawadi hatafanya jinsi yote akurudishie. Upewe tu kila siku, unakuwa kudike. Yeye ndio jogozi naikimbilia. Waruya anhu aidan qala, kwa hiyo Mtume akamtoa akamvika sanda, akamvika kanzu yake, dalili ya kujuzu kumtoa aliyezikwa kwa sababu ya haja inayoeleweka. Qal, na dalili nyingine Jabir ananukuu sahabiyul jalil, dufina ma abi rajulun falam tatib nafsi hatta akhrajtuhu faj'altuhu fi qabrin ala hida ala hida. Vita ya Uhud walikufa maswahaba wengi takriban 70, takriban 70, ikawa wanawazika wawili wawili, watatu watatu. Jabir anasema baba yangu akazikwa na mtu sikufurahia azikwe naye. Kana kwamba Jabir Huyo mtu simuoni vizuri, anazikwa na baba yangu, mimi naona alikuwa yani anaona kama sio, haiko sawa sawa, yule mtu haiko na uchamungu. Jabir hakufurahia, akawa anaoteshwa na baba yake, njoo nitoe hapa pemmenizika na huyu jamaa, nitoweni. Mmeona watu wa Uislamu, sababu ya Waislamu kuzikwa kwenye makaburi yao, wasizikwe na makafiri, kwa sababu makafiri wanawauzi. Wewe tasawar, mnazikwa wawili, wewe na Muislamu mwenzako ambaye amali zake zilikuwa ni pungufu, ile adhabu yake inakuuzi na wewe. Imamu al-Bukhari alipokea hadithi, baba yake na Jabir akawa anamuotesha Jabir, anamwambia ndo nizikue, ndo nitoe unizike, usini, ndo nizike kivyangu mimi. Imamu Bukhari ndo alipokea hadithi. Mara kwanza Jabir akawa kama ni ndoto, ahlamu naim adghafu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialim, akawa kama ni ndoto tu za upuuzi. Akaota mara pili, mara tatu, wala hakwenda kumshaurisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumzikua mwenyewe. Alipomzikua akakutana, hakuoza isipokuwa nudba hapa kidogo tu kwenye sikio penye alikuwa analalia ndipo pameoza, hakuoza. Abdul Jabbar huku chini anasema aje? Sahibu al-hashia, kwenye hashia, kwenye reference
نعم. كان إخراجه له بعد مضي 6 أشهر على وفاته.
umesikia hiyo hadi. Mtu akasema alimzikua baada ya muda gani? Mimi kumbukumbu zangu ni swala ya Bukhari baada ya siku 21 ndio nakumbuka, lakini hapa kwenye hasha anasema alimzikua baada ya miezi 6. Subhanallah. Akakutana baba yake hajanuka, hajaoza. Hii ni dalili kwamba kuna watu ambao si mitume na wenyewe hawaozi ila masha Allah, mpaka siku Allah anapotaka. Waqad bawwaba al-Bukhari lihadhain alhadithain faqala bab hal yukhraju almayitu min alqabri wallahad li'illa. Na Imamu al-Bukhari aliweka mlango katika hizi hadithi mbili akasema, je, anatolewa maiti kwenye kaburi lake au kwenye mwanandani akiwa sababu? وروى أبو داود عن عبد الله بن عمرو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين خرجنا إلى الطائف فمررنا بقبر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah bin Amr anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tunatoka Taif, siku tunatoka kuelekea Taif, yani inavyoonekana ilikuwa ni kile kipindi wanaenda wanatoka kufungua Makka, fathu Makka, wanaenda kupigana Taif. Tukapitia kaburi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema hadha qabru Abi Righali, hii ni kaburi la baba Righali. Unamjua? Ndio ule mshairi alimuimbia akasema wanarujumukum karajmi qabri Abi Righali, mtu akifanya makosa tutamrushia mawe mpaka kwenye kaburi lake kama jinsi ilivyopigwa mawe kaburi la Abi Righali. Unamjua Abu Righali? Inasemekana kama ndo baba yake na Al-Hajjaj ibn Yusuf, yule jamaa qatal, mubir, alikuwa anaua watu sana. Anakwambia yeye watu ambao anakumbuka aliwaua laki kwa mkono wake anakumbuka, bado ambao aliamrisha yeye wauliwe na bado ambao amesahau. Inasemekana katika ukoo wake, katika babu zake Abu Righal. Huu jamaa, sikiliza habari, kaburi lake limepigwa mawe. Mawe gani tena? Tairul ababil, suratul fil, suratul fil, zile ndege ziliwapiga watu wa Abraha mawe, zimepiga kaburi la jamaa. Imekuwa vipi sasa? Wakana bihadha alharam yadfa'u anhu, alikuwa anakingia kifua haram. Falamma kharaja asabathu an-naqma allati asabat qaumahu bihadha almakan, Fadufina fihi. Inasemekana kwamba wale watu wa Abraha walipokuja kubomoa Kaaba walipotiaga njia, Allah akawapoteza, yeye wakawa wanatafuta mtu atawapeleka Maka, wakamkosa kabisa. Kila wakitafuta mtu, ewa tupeleke Kaaba iko wapi? Mnataka kufanya nini? Kubomoa, nyumba ya Mungu, kila mtu anaogopa. Huyu ndo akamwambia njooni wapelekeni. Ndio inasemekana. Lakini hapa kwenye hadithi yetu inasemekana kwamba ni adhabu ilimpata yeye na familia yake. Almuhim, fahadha almakan fadufina fi, akazikwa katika hii kaburi. Mtume anaonyesha kaburi lake. Wa ayatu dhalik, sasa yeye sasa alishaonyesha Kaaba, alifika anakufa njiani, wakamzika. Wale jamaa walipofika karibu na Kaaba, wanataka kubomoa Kaaba, ndege zikaja zikawapiga mawe. Zilipowapiga mawe wakafa wale, faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa kana kwamba ni nani, ni vyakula vilivyotapikwa. Zile ndege zikamtafuta Abi Raghali, zikakutana iko ameshazikwa, zikapiga kaburi mawe. Umo umo kwenye kaburi akageuka ka'asfin ma'kul. Wa ayatu dhalika annahu dufina ma'ahu ghisn au ghusn min dhahabin in antum nabashtum anhu asabtumuhu ma'ahu. Anasema alikuwa alizikwa na tawi la dhahabu, mkimzikua ndio alama kama ni yeye mtaona. Fabtadarahu nnas fastakhraju al-ghusn. Masahaba wakashindana, tawi la dhahabu, yani kidhahabu, walikuwa limzika la kidhahabu, wakashindana, wakazikua ili wapate dhahabu. Sasa nimesoma hii hadithi kwa sababu hii masahaba walikuwa wanapenda mali, wanaenda kuzikua kwa sababu ya dhahabu, lakini kafika naona Abdullah tuambie hukumu ya hadithi
Dhaifun Daud hadith 3088.
afadhali. Ana watu wanaweza kusema masahaba na wenyewe wapigania mali bana, acha tupiganie mali, hali dhaifu, sio sahihi. قال الخطابي فيه دليل على جواز نبش قبور المشركين إذا كان فيه أرب أو نفع للمسلمين. Pako dalili katika hadithi ya kujuzu kuzikwa kaburi ya washirikina ikiwa kama pako malengo au pako manufaa ya Waislamu, wa annahu laysat hurmatuhum fi dhalika ka hurmati almuslimin. Kaburi la maiti ya mushrik haipewi heshima kama heshima ya Muislamu. Kwa hiyo ukifika sehemu unataka kutengeneza msikiti mfano, akamea pako makaburi ya washirikina yazikueni. Ikiwa ni ya Waislamu, inshallah itakuja siku nyingine. Tumalizie darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo karibuni.
Naam,
Ah,
jazakallahu.
ya
Swali la kwanza, wale wakafiri wanawajibika na mabani, kuna watu wanaenda kuiba, wanachukua zile mali. Sasa vipi hawafanyi makosa?
Anauliza maadamu tumechukua ya kumzikua kafiri, wale makafiri wanakuwa wanazikwa na mali, anazikwa na suti. Je, waende kuwazikua wale wanaenda kuiba? Hawafanyi makosa? Tunasema wanafanya makosa sababu si wanaenda kuiba. Akaenda kuiba ni makosa. Haijuzu. Wanasema kuna maneno, kuna hadithi nadhani maudhu inasema mtu wa mwisho kuingia peponi ni mtu ambaye alikuwa anaiba sanda. Lakini kwa kifupi mambo ya kuiba ni mambo hayafai, haijuzu. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi.
Swali la pili liko ya darsa,
Naam,
kama hivi mfano tu ni mfanyabiashara, mimi nakwambia baada ya kitu mfano tanua 30,000 ikiwa hilo ni kauli.
sio riba kwa sharti mbili. Anauliza swali ikiwa kama mtu Ana biashara, ukimpa cash ni pesa kadhaa, ikiwa ni deni zinaongezeka. Ni riba au sio riba? Sio riba kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, hizo pesa zijulikane ni ngapi za cash na ni ngapi za kuchelewesha. Ikiwa kama zijulikane inakuwa ni haramu. Na sharti ya pili inafaa inaingia katika ile aya la takulu riba adhafa mudhafa. Na sharti ya pili, katika hizi hali mbili ijulikane waziwazi ni hali gani. Kivipi? So mtu anakuja, bwana, nasikia unahusisha masimu, nahusisha simu, cash ni hela kadhaa na deni ni hela kadhaa. Basi mimi naenda kuchukua, naenda kuleta hela nyumbani, nitaichukua hiyo simu. Utachukua cash au kwa deni? Subiri tu. Hiyo haijuzu, japokuwa itokee mara nyingi, lakini ni katika sharti ulama wameziweka, inabidi ijulikane. Mimi nitachukua cash naenda kuleta hela, mimi nitachukua deni naenda kuleta hela. Hiyo inafanya kuwa inajuzu. Kinyume na hivyo inaingia katika ile aya ya ayyuhalladhina amanu la takulu riba adhafa mudhaafa, enyi mlioamini msili riba kwa kuzidisha zidisha. Kwa kuzidisha zidisha ni aje? Baada ya muda zinazidi, kama kulipa zinazidi, kama zinazidi inakuwa ni riba imekatazwa. Lakini ikiwa tayari ishajulikana ni hela kadhaa, basi hapo inakuwa sio riba, inajuzu. Wallahu a'lam. Wallahu zaidi.
Na mwisho Sheikh,
Naam,
pia kuzikua makaburi,
naam.
kuna kitu kinafanyika huko kama zile zama za mavita, unasikia watu fulani walivuliwa fasi na hii wakawazika vibaya, kisha wanaenda kuwazikua, lakini ni mifupa tu, ili eti wawazike kwa heshima sana sana makafiri. Vipi hapo, inajuzu? Wanazikua mifupa tu, sio wanaenda kuzika kwa heshima?
Walikuwa hawakuzikwa kwa heshima.
Kwa sababu kile kipindi cha vita kuona kuta wanachimba kishimo na tupo watu kama 80 hivyo wanaua.
Haijuzu kuna nini kuwazikua, haijuzu kuwazikua. Labda ikiwa ni Muislamu mwenzako, unasikia anauliza swali zuri kwenye mavita ilikuwa yanatokea haya mambo, wanakutana wanazikwa, wanaua watu 80 wanatupa kwenye kishimo. Sasa wewe unataka kwenda kumzikua mtu wako, mzike vizuri, mtoe mtoe amelala na makafiri, na juzu kwa hii sharti ambayo tumesema, isiyo kama atavuka vuka pasuke pasuke, na iwe ni muda mchache, lakini kishapita muda mrefu ashakuwa mifupa na nini, utamjuaje? Inakuwa haifai. Wallahu aalam. Allah jazaak.
Tanzania kauliza la
Sawa, uliza la mwisho.
kuna nani mishkila anatokea huku kwetu, nakuta mtu ni Muislamu lakini amezaliwa katika familia za makafiri, kisha akifa wanakuwa nani, hii familia yake nasema si Muislamu, Waislamu wanasema ni Muislamu. Mara nyingi unakuta waishamzika kule kwa makafiri. Sasa tunaweza tukafanya aje? Tuweke mzikue au
Mtaweza kumzikua na mzike vizuri, hawatawaletea ukorofi?
lazima ukorofi tokee? Unajua tuko katika ya Kiislamu.
Basi msimzikuu, inaingia katika ile hadithi yaghzu jaishu alkaaba, kuna jeshi litakuja kupiga Kaaba, katika Sahih Bukhari. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah atawadidimiza wote, watafufuliwa kwa nia zao, kwa sababu kuna wengine walitezwa nguvu njiani wakapelekwa kwa nguvu, Waislamu wazuri. Sasa hawa wataenda kupiga Kaaba ni watu wabaya. Sasa Allah atawafufua kwa nia zao. Hawa ambao walikuwa ni watu wabaya wanaenda kupiga Kaaba watafufuliwa ni makafiri, na hawa ambao ni Waislamu wazuri watafufuliwa nyuma ya watu wema, kama jinsi Allah alivyoashiria kwenye Qur'ani. Nakumbuka aya mbili za kuonyesha kwamba watu watafufuliwa vibaya vibaya kutokamana na hali zao. Aya ya kwanza Allah akasema kuhusu Firaun, yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum an-nar, atawatangulia watu wake siku ya Kiyama, ataenda nao mpaka motoni, ndio itakuwa mbele yao.
Na kwenye sura nyingine, yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi, siku tawaita watu kwa imamu wao, yaani wakuwa na imamu wenu. Ikiwa mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa mbele yenu. Ikiwa mko na vitendo vya Firauni anakuwa yuko mbele yenu. Ikiwa mpenda mwanamuziki fulani anakuwa yuko mbele yenu. Na katika hadithi mtu mwenye tariku swala atafufuliwa pamoja na Haman na Firaun na Qarun na Ubay bin Khalaf, mtu mwenye asali. Katika kitabu cha Fiqh Sunna tumechukua hilo kwenye kitabu Swala. Wallahu aalam. Allah ndiye zaidi.
Naam, shukrani.
Afwan. Kwenye Zumba na maswali Imran.
Naam Sheikh, kuna swali moja. Naam, kuna ndugu yetu hapa aliuliza akasema aliwahi kusikia mawaidha kama watu wema huwa hawaozi. Je, ikitokea wakaenda kuzikua fasi wakakuta watu wameoza, wakatengeneza iko labda nyumba au mashamba, alafu ikatokea siku moja wamezikua sehemu pako mtu ambaye hakuoza, wamfanyeje?
Naam, kweli tumezungumza kama mitume hawaozi, lakini kinyume na mitume wanaweza kaoza au wasioze. Allah ndiye anajua zaidi. Kadiri ya gisi mtu anapomsitiri anamuogopa Allah siri zake. Ulama wanasema ukiwa kwenye siri unamchunga Allah, na wewe siku utakufa Allah atakuchunga. Jitahidi uwe mcha Mungu kwenye siri, siku utakufa Allah atakuchunga, utaoza. Mtu anataka kuoza. Kwa hiyo kuna masahaba fulani imetokea matokeo kama gisi tumechukua kwa Jabir, hakuoza, bali wanakuambia wale masahaba walizikwa Uhud, walizikwa sehemu ya chini. Baada ya miaka 80 kuna mafuriko ya maji yakuja akawazikua wote, wakakutana hawajaoza wote, wakafika na kuwazika sehemu nzuri ya juu ambapo maji hayawezi kuwafukua. Watu wenye Maka watawaona. Kwa hiyo kuna watu hawaozi, maswahaba, watu wema, kuna wenye hawaozi. Aya, ikiwa kama mmeshazikua sehemu kaona wameoza, mkaamua kutengeneza majumba au mkaotesha mashamba kule katika kupalilia palilia shamba na kuchimba shimo huku na huku, mkakutana kuna ambaye hakuoza, basi mrudisheni kwenye kaburi lake, funikeni vizuri, lifanyeni kaburi, litengeni na shamba, litengeni ile kaburi na shamba, liwekeni, ipeni heshima yake, kwa sababu ni wakfu yake, ile ni milki yake. Maana ya wakfu ni milki yake. Mwe mnafaidika na ya juu, hamfaidiki na ya chini. Mtengeeni nafasi yake, mwacheni vizuri, wekeni klotili ya kaburi lake. Wallahu aalam, Allah ndio zaidi. Sawa, tumalize Imran eti.
Naam, inshallah, barakallahu fik.
Waiyakum waiyakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rahma, tumeona swali lako, tumekuwa umepandisha mkono, lakini inshallah siku nyingine. Barakallahu fik. Wassalamu alaykum.